بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 15 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1437, insha Allah taala turejea tena katika durus zetu za alfajiri ya Jumamosi na Jumapili, tukiwa tumeanza na risala ya TATWHIRUL I'TIQAD an Adran al-Ilhad للإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه، بشرح الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Na tulikuwa tumefikia katika sharh ya Sheikh Raslan katika neno lake waqad da'at ar-rusul umamaha ila qawli hadhihi al-kalimati, yani la ilaha illa Allah, wa i'tiqadi ma'naha. Mitume wote waliopita waliwalingania umma wao katika hii kalima la ilaha illa Allah na kuitakidi maana yake. Walam tad'u ar-rusulu al-umama ila mujarrad qawliha bil-lisan, wa inma da'at ar-rusulu al-umama ila qawli hadhihi al-kalimati la ilaha illa Allah ma'a i'tiqadi ma'naha, wa ma'naha huwa ifradu Allah tabaraka wa ta'ala bil ilahiyyati wal ibada. Hawakulingania mitume umma wao mujarrad kutamka kalima la ilaha illa Allah peke yake, bali mitume walilingania watu wao katika kuitamka la ilaha illa Allah na kuitakidi maana yake, na maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ile sifa ya kuabudiwa anayemiliki ni yeye peke yake, kwa hivyo awe yeye peke yake ndiye atakayepelekewa ibada. فمعنى لا إله إلا الله أنه لا معبود بحق إلا الله، وأنه لا إله حق إلا الله، وهذا هو إفراد الله تبارك وتعالى بالألوهية وإفراد الله بالعبادة. Kwa hivyo maana ya la ilaha illa Allah ni kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo yeye ndiye aliye na haki ya kuletewa ibada au ya kupelekewa ibada, wala si yoyote mwingine. والنفي لما يعبد من دونه جاءت به الرسل أيضا. Na kule kukanusha na kukataa vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo mitume wamekuja nalo. Walbara'atu min kulli ma yu'badu min duni Allah tabaraka wa ta'ala alla ta'budu illa Allah. Mitume walikuwa wakiwaambia umma wao kukanusha au wakiwaelekeza kukanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Alla ta'budu illa Allah. Mtume alikuwa akiwaambia umma wao wasiabudu yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nafyun wa ithbat. U'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru au ma lakum min ilahin nafyun wal ithbatu ghayru. Hivyo mitume wakiambia umma wao u'budu Allah ma lakum min ilah, Hapa ni kukanusha miungu yote yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ghairuhu, kuthibitisha kuwa hakuna yeyote anayestahiki ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ma lakum min ilahin ghayruhu, ay ma lakum min ilahin siwahu, ma lakum min ilahin illa Allah. Wa hadha kulluhu maana la ilaha illa Allah. Hii yote yabeba maana ya la ilaha illa Allah. Maana mbona nyinyi muabudu vinginevyo visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye peke yake ndiye anastahili ibada. Na katika aya nyingine, u'budu Allah wattaquhu wa ati'un. Fakulluhum ja'u bihadha al-asl al-asil, mitume wote wamekuja na huu msingi mkubwa sana, nao ni msingi wa tauhid. وقد ذكر الله تعالى دعوة الرسل أممهم إلى إفراد الله بالعبادة فقال تعالى، na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja da'wa ya mitume wake kuwalingania watu wao na umma wao katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, akasema yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Wahi katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ameuita roho, yunazzilu almalaikata birruhi, kwa sababu kwa kupitia wahi ndio watu hupata uhai wa nyoyo zao. Kwa hivyo wahi wanaoteremshiwa mitume hapa Allah subhanahu wa ta'ala akauita nini? Ni roho. Kisha akasema ule wahi wanaoteremshiwa wale mitume, an andhiru annahu la ilaha illa ana fattaqun, kuwa wawaonye watu wao hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi peke yangu Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqun, basi muniche na kuniogopa. Waqala ta'ala walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Waqala ta'ala wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ukitizama hizi aya utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya talkhis kwa kifupi da'wa yote ya mitume katika maneno machache sana, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut, nao ni la ilaha illa Allah. Hapa ndio maana ya la ilaha illa Allah. Katika aya nyingine, illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa hivyo zubda ya da'wa ya mitume wote kuwalingania umma wao ni kulingania katika tauhid na kulingania katika kalima la ilaha illa Allah. وذكر تعالى ما قاله الأنبياء والمرسلون لأقوامهم أول ما دعوهم إليه. Na Allah subhanahu wa ta'ala akataja kile walichokisema mitume wote kuwaambia watu wao. Cha kwanza kabisa walichokuwa wakiwalingania nacho watu wao wakiwaambia, faqala an Nuhin alayhi salatu wassalam, laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budu allaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Kwa hivyo tunaona Nuh, jambo la kwanza kabisa alilowalingania watu wake, aliwaambia ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, akawalingania katika tauhid kuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wampokeshe katika ibada, wasimshirikishe na chochote. Waqala ta'ala inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin Ani'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Hapa pia katika suratu Nuh tunaona kuwa jambo la kwanza kabisa alipowaambia mimi ni mwonyaji nalingania katika nini? Ani'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Kwa hivyo jambo la kwanza akawalingania katika tauhid. وقال تعالى عن هود صلى الله عليه وسلم: وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. دعوة يهود عليه الصلاة والسلام، jambo la kwanza kabisa ambalo walilisikia watu wake kutoka kwake, aliwaambia ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, akawaelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Waqala ta'ala wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Hizi aya zaonyesha wazi kuwa Hud alayhi salatu wassalam jambo la kwanza kabisa alilowalingania watu wake ni kuwalingania katika tauhid. وقال تعالى عن صالح صلى الله عليه وسلم: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم. Kwa hivyo kwa Thamud wakatumiwa Saleh alayhi salatu wassalam, jambo la kwanza kama vile ndugu zake katika mitume walivyolingania, akasema ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. وقال تعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. وقال تعالى عن إبراهيم صلى الله عليه وسلم قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. Haya maneno Ibrahim alayhi salatu wassalam aliyasema baada ya kuyavunja masanamu yale yaliyokuwa kiabudiwa na watu wake. Walivyokuja watu wake wakaona miungu yao wanaoiabudu wao wakiitakidi kuwa yastahiki kupelekewa ibada imeangushwa kasoro mmoja tu ambaye alikuwa ndio mkubwa wao katika wote. Wakawa wazungumza ni nani aliyefanya kitendo kiovu hiki cha kuvunja masanamu yetu, sababu mujtamaa wao walikuwa wakiabudu masanamu wakiitakidi kuwa kile kitendo cha ibada ya masanamu ni cha kheri. Kwa hivyo alichokifanya Ibrahim ni kitendo kiovu. Kama vile leo ukizungumza kuhusu tauhid na ukizungumza kuhusu bid'a, watu waona huyu wazungumza uovu. Usawa ni mtu alinganie katika bid'a, alinganie katika shirk. Haya ni mambo yaliyoenea. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana mmoja alikuwa akiwataja sana vibaya hawa miungu wetu, jina lake aitwa Ibrahim. Sami'na fatan yadhkuruhum, tumemsikia kijana mmoja akiwataja. Na haya maneno ni kuonyesha istisghar, ni kama mtu mdogo sana huyo kufanya jambo kama hili. Na hivi ndivyo walivyo watu wa batil na watu wa jahiliya. Siku zote mtu wa haki awe atakavyokuwa, lakini kwa wao wamuona ni mtu mdogo sana, kama hana maana. Yaani utamkuta mtu amzungumza kwa mfano Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, mmoja katika maduat asema alikuwa nao elimu lakini mbabaishaji yule, ukimsoma yule atakupeleka huku na huku na huku mpaka utakubali wewe maneno yake, kwa mjanja mjanja, mashaallah. Ama Muhammad Abdul Wahhab yule alikuwa hana elimu yule, mashaallah.
Yutalli'u yunzil ala kayfa, vile anavyotaka yeye. Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fa'tu bihi ala a'yuni an-nas la'allahum yashhadun. Akaletwa mbele ya watu. Qalu a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, wewe ndio ulifanya haya tunayoyaona kwa hii miungu yetu Ibrahim. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. La, aliyefanya haya ni huyo mkubwa wao, hebu muulizeni ikiwa yuwazungumza, muulizeni, si nyinyi muabudu huyu na wenzake. Yeye ndiye aliyefanya habari hizi zote hizi. Yeye alikasirika, nafikiri labda alikuwa atakabaki peke yake, akavunja wenzake, ambaki peke yake. Sasa wenyi muulizeni. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun. Hili jambo lilikuwa ndani ya nafsi zao kwa sisi ndio madhalim. Ibrahim anachokizungumza ni haki kweli, hawa hawana faida yoyote, hawazungumzi. Thumma nukisu ala ruusihim. Nukisu ala ruusihim ni mtu kama kugeuzwa kichwa chini maguu juu, absha mandhar, kuwa baada ya kubainikiwa haki bado wakataka kushikamana na ile batil waliokuwa nayo, wakageuka wakawa wakanusha kile ambacho walichokikiri ndani ya nafsi zao kwa Ibrahim yu katika haki. Ibrahim akawaambia haya maneno tuliyosoma hapa, akawaambia afata'buduna min duni llahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadhurrukum, ni muabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo haviwanufaishi na chochote wala kuwadhuru. Uffil lakum walima ta'buduna min duni llah afala ta'qilun. Kwa hiyo tunaona kuwa Ibrahim alisimama dhidi ya umma mzima kwa ajili ya kuwalingania katika nini? Katika tauhid. Na hapa kuna ibra kubwa sana katika kisa cha Ibrahim alayhi salatu wassalam na namna haki inavyokabiliwa na batil, lakini mwisho wa kuisha ni kuwa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul jaa al-haqq wama yubdi'u al-batil wama yu'id qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Kile kinachotakikana ni subra, lakini mwisho wa kuisha ile batil itaondoka. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, wal haqqu mansurun wa mumtahanun fala ta'jab fahadhihi sunnatu ar-rahman. Wal haqqu mansurun wa mumtahanun, siku zote haki itanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kutatokea mitihani lazima. Fala ta'jab fahadhihi sunnatu ar-rahman. Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo ameliweka. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufa al-qawli ghurura. Lau kama kusingelikuwa na watu wa batil kuipinga ile haki, wale watu wa haki wangejishuku, kweli sisi tuko kwenye haki? Lakini kwa sababu ya hii batil ndiyo mtu hufahamu wa bidhiddiha tatabayanu al-ashya, ile dhidi yake ndio ya kuonyesha kuwa alhamdulillah uko kwenye haki. Ikiwa leo watu waenda kuhiji kutekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu, tizama Iran walivyokataa mikataba walioamrishwa kuisaini na ile nchi ambayo ndiyo yapokea mahujaji, wakakataa, hawakupeleka mahujaji, wakaweka haji ya kwenda wapi? Kwa kabri ya Hussein kama wanavyodai. Allahu a'lam ili kaburi liko wapi, Allahu a'lam. Wale waongo hakuna kama wao. Kisha tizama siku ya Arafa wao walivyofanya lile tukio la ziara kama lile, ikawa wale wanawavyuoni wao ashabul amaim wakihojiwa mmoja mmoja, huyu yasema haji katika kabri ya Hussein siku ya Arafa, mtu akifanya ziara ni sawasawa na haji 70, yani kwenda Makka. Mwingine asema la, 100.
Mwingine aona hizo kidogo, wahojiwa mbalimbali, kila mmoja asema yake. Jaa fi riwaya ta'dilu 1000 hajja, nasema haji 1000, mpaka mwingine kufikia asema 100,000, na hawacheki, yuko very serious katika kusema ule uongo. Sasa tizama riwayat za gongana, kila mmoja asema yake, mwingine asema 70, mwingine asema 100, mwingine asema 1000, mwingine asema 70,000, mwingine asema 100,000, mwingine asema milioni, yani namna hiyo. Na hivi ndivyo wanavyowapeleka watu wao na kuwadanganya na kuingiza ile batil kwa wao. Ukiona jambo kama hili wewe huwasema alhamdulillah ala ni'mati alislami was-sunna. Kuwa wewe ni Muislamu ni neema, na kuwa wewe ni katika ahlu sunna ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, wakati ambapo wengi katika watu leo wafanya nini? Wapotezwa kwa maneno kama haya. Ilikuwa yatosheleza kwa mmoja katika Rafidha ama Shia kumwambia anayesema 70, hebu basi hata kama kwenye vitabu vyetu nionyeshe, vitabu hivyo vyetu vya Kishia nionyeshe iko wapi riwaya. Mbona yule asema laki, yule asema 70, yule asema 100, yule asema 10,000, yule asema 70,000, nionyeshe. Wala hakuna. Lakini hii ni neema, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala hakukuweka katika. Qala wa qala ta'ala wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin waja'alaha kalimatan baqiyatan fi 'aqibihi la'allahum yarji'un. Ibrahim alayhi salatu wassalam alimwambia baba yake na watu wake, innani bara'un mimma ta'budun, akajitenga na kujiweka mbali na vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndiyo maana la ilaha. Kisha akasema illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba mimi. Na hapa ndiyo maana ya nini? Illa Allah. Kwa hivyo alilingania katika kalima ya tauhid ya la ilaha illa Allah. وقال تعالى عن لوط عليه الصلاة والسلام كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. Kwa hivyo jambo la kwanza akawalingania katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote. Waqala ta'ala an Shu'aib. Tizama hapa Sheikh Raslan ataja dalili moja baada ya nyingine kwa wale mitume waliotajwa katika Qur'an ili kuonyesha kuwa hii da'wa ya tauhid ililinganiwa na mitume wote. Hakuna tofauti baina ya mitume katika ulinganizi wao, kuwa jambo la kwanza kabisa wanalowasikilizisha umma wao nini? Ni tauhid. وقال تعالى عن شعيب صلى الله عليه وسلم وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم. وقال تعالى كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. Kwa hivyo mitume hawa wote jambo la kwanza walilingania katika nini? Tauhid. وقال تعالى عن موسى صلى الله عليه وسلم وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. Musa alayhi salatu wassalam katika ulinganizi wake kuna ibra kwa wale wenye kuzingatia, na kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kuwa katika Qur'an hakuna kisa kizuri ambacho kuna ibra ndani yake kama kisa cha Musa alayhi salatu wasallam. Wengi wakisoma surati Yusuf katika aya nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, wafikiria kisa cha Yusuf ndiyo bora kabisa katika visa vyote vya mitume. La, kama kingelikuwa ni bora kisingeelezwa katika sura moja peke yake. Lakini tizama Musa alayhi salatu wassalam, ukiisoma Qur'an utakuta mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala arejelea kumtaja nani? Musa.
Kwa sababu katika maisha yake ya da'wa ndani yake kuna ibra kwa wale wenye kuzingatia. Kwa hivyo Musa alayhi salatu wasalam alikumbana na mambo mingi sana, changamoto nyingi sana. Hapa baada ya kuokolewa Banu Israili wakavukishwa bahari, Allah akawaangamiza Firaun na jeshi lake. Tayari washaokolewa na adhabu ya Firaun. Wakipita bahari wakakuta kuna watu wamefanya i'tikaf kwenye sanamu, waabudu kisanamu chao. Pale pale wakamwambia Musa, hebu tuwekee na sisi kiungu tukiabudu sanamu kama vile wale. Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, qala innakum qaumun tajhalun, watu wajinga sana. Vipi mwaniambia mimi ambaye naletwa kwenu nyinyi kwa ajili ya kuwalingania katika tauhid niwatengezee njia ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun, kwa kile kitendo kinachofanywa na wale ni batil na ni kujiangamiza vile wanavyofanya. Qala aghayra Allahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum ala alalamin. Kwa hivyo tunaona kuwa Musa alayhi salatu wassalam da'wa yake kuanzia mwanzo kumlingania Firaun na kuendelea mbele alikuwa akilingania katika nini? Tauhid. وقال تعالى ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. Kwa hivyo shirk ni ifsad katika ardhi. Tizama mwisho wake ulikuwa vipi. Firaun pamoja na kuwa alikuwa ni jabbar kama alivyomweleza Allah subhanahu, jabbaran fil ardhi, akawa muharibifu katika ardhi, lakini tizama mwisho wake ulikuwa vipi kwa sababu ya kukhalifu tauhid. وقال عن عيسى عليه الصلاة والسلام ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم. Kwa hivyo Isa alayhi salatu wassalam asema sikuwaambia mimi umma wangu isipokuwa kile ulichoniamrisha kuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu mlezi na Mola wao. وقال تعالى ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Mpaka kwa Isa alayhi salatu wassalam akawa alingania katika tauhid. وقال تعالى عن سليمان صلى الله عليه وسلم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Bado alingania katika nini? Uislamu ambao ni tauhid. Suleiman alayhi salatu wassalam. وقال عن إلياس عليه الصلاة والسلام وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. Akawalingania pia katika tauhid na kuacha kuabudu sanamu waliokuwa wakiliabudu, waelekee katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وقال تعالى عن يوسف عليه الصلاة والسلام يا صاحبي السجن. Tizama Yusuf alivyofungwa jela, pamoja na kuwekwa ndani ya jela, hakukaa kule akaanza kusema au kumzungumza yule mfalme, kusema kadha, kuanza siasa nyingi kule jela, nadhulumiwa mimi, yule mfalme dhalim, yule kadha. La, hakuandika kitabu limadha a'damuni, kwa nini wameniua mimi, kisha nendeni mkalipue bridge, nendeni mkalipue sijui nini, mkafanye hivi, muue watu, mkipata askari uweni. Ya sahibai sijni aarbabun mutafarriquna khairun am Allahu alwahidul qahhar. Alingania katika nini? Tauhid. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan Inil hukmu illa lillahi amara alla ta'budu illa iyyah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Tizama awalingania ndani ya jela wenzake katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. قال وقد أرسل الله تعالى خاتم رسله صلى الله عليه وسلم بالدعوة إلى إفراد الله تعالى بالعبادة. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake wa mwisho sallallahu alayhi wasallam kulingania katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Waqad kana sallallahu alayhi wasallam awwala ma arsalahu Allah ta'ala ya'muru an-nasa bit-tauhid. Mwanzo alipotumilizwa mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza alilingania watu katika tauhid. Wayanhahum 'ani shirki, kiwakataza kutokamana na shirki. Yaqulu linnas ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Mtume sallam alikuwa akiwaambia Makuraishi, enyi watu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. وقال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Waambie mimi ni mwanadamu kama nyinyi, basharun mithlukum, sikuumbwa na nuru wala sikuumbwa na moto, nimeumbwa kama mlivyoumbwa nyinyi, basharun mithlukum, naletewa wahi, annama ilahukum ilahun wahid, tauhid, la ilaha illa Allah. والقرآن كله دعوة إلى التوحيد ونهي عن الشرك. Na Qur'ani yote ni da'wa ya kutulingania katika tauhid na makatazo kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafikiri hizi aya tulizozisoma alizozitaja Sheikh Raslan hafidhahullah zatosheleza kutuwekea wazi ni ipi da'wa ya mitume. Sasa na wale wanaosema kuwa sasa hatuelewi sisi, dawa ni nyingi sana. Tizama dawa inayolingania katika tauhid, inayoipa kipaumbele tauhid, hiyo ndiyo dawa ya mitume wa Allah. Hivi ndivyo walivyolingania mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo dawa yoyote ambayo itasimama kwa misingi isiyokuwa hii ya kulingania katika tauhid, basi ujue dawa ile haijafanana na dawa ya mitume wa Allah. Sababu dawa ya mitume wa Allah, jambo la kwanza waliloliweka mbele ni kulingania katika tauhid, iwe tauhid lazungumzwa. Na sababu ya watu wengi kukimbia katika huu uwanja ni kwa sababu watu hawapendi kusikia kila wakati tauhid. Pengine labda hawakwambiwe, lakini hawapendi kila wakati mtu asikie tauhid, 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 tauhid. Kuna mmoja amwambia mwenzake, hawa basi hawana lingine ni tauhid tu au sunna, bid'a, tauhid, sunna. Subhanallah. Yani da'wa ya mitume wa Allah mtu yuiona ni nzito sana katika masikio yake, lakini ni kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Hii si sifa ya Muislamu, ni sifa ya kufar ambao wakitajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao husikia vibaya na kuchefuka. Kwa nini? Atajwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nafikiri kwa mtu wa tauhid, Muislamu wa kisawasawa, kila akisikia tauhid moyo wake wazidi kufurahika na kupata utulivu zaidi, na azidi kuwa na thabat kuwa kile anachokifuata ni haki, kwa sababu ndiyo da'wa ya mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah tutamalizia hii qaida ya pili katika darasa itakayokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.